Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya hatua kwa hatua ni kuendelea kukusogezea upate nafasi ya kufahamu kwa kina kile ambacho kinaendelea huko. Na moja kwa moja basi kwenye kile ambacho kinashika kasi ni kupeleke kwa msemaji wa ikulu ya Urusi, na maanisha ikulu ya Kremlin, ambapo yako mambo mbalimbali ambayo ameweza kuzungumza. Dmitry Peskov anasema kwa vile mkutano wowote wa kilele wa amani unaoweza kuleta pamoja Moscow na Kiev kwa sasa hauna ajenda mahususi, kukisia kuhusu eneo lake ni jambo la pili. Anasema kwenye maoni yake juu ya hadithi ya Bloomberg, akisema kwamba Saudi Arabia inaweza kuwa mwenyeji wake. Hakuna ukweli halisi kuhusu suala hili kwa sasa, wala hakuna uelewa wowote wa ni ajenda gani tunaweza kuizungumzia. Ukumbi ni muhimu, lakini hiyo ni ya pili. Je, ni mapendekezo gani yanayoweza kujadiliwa? Peskov alibainisha. Rais Putin na shirikisho la Urusi daima wako tayari kwa mazungumzo. Hatujawahi kukataa mazungumzo, lakini lazima tuwe na wazo la kiini chake. Alipoulizwa kutaja kama Urusi iko tayari kwa wazo la mkutano wa kilele wa amani, msemaji huyu alisema, singejua jinsi ya kuanza kujibu swali hili kwani hatujui tunazungumza nini. Shirika la Bloomberg halijawahi kutangaza nia yake ya kuwa mpatanishi na limechapisha mara kwa mara habari ambazo si za kweli, msemaji wa Kremlin aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Financial Times inasema mamlaka ya Ukraine inatarajia kuwa sheria inayowaruhusu wafungwa kujiandikisha jeshini iliyotiwa saini mapema na Rais Volodymyr Zelensky italeta watu 15,000 zaidi katika safu ya wanajeshi wa Ukraine. Waziri wa sheria wa nchi hiyo Denis Maliuska anasema kwenye mahojiano na Financial Times. Kulingana naye, katika hatua ya kwanza ya wafungwa wapatao 5,000 wanatarajiwa kujiunga na jeshi la Ukraine. Nambari hii inaweza kuongezeka mara tatu chini ya hali bora. Makamanda wa vikosi vya jeshi la Ukraine tayari wameanza kutembelea makoloni na magereza kutafuta wanajeshi, Maliuska alibainisha. Waziri wa sheria alisema kuwa watu 2872 tayari wameachiliwa kutoka kizuizini baada ya kuweka maombi yao. Maelfu zaidi wanasubiri maombi. Wakati huo huo, wafungwa 368 walikataliwa kwa sababu za kiafya. Maliuska alidai kuwa wafungwa wa kwanza walioachiliwa tayari wamepelekwa katika vituo vya mafunzo ambako wanaendelea na mafunzo yatakayodumu kwa angalau miezi miwili. Watatumwa mstari wa mbele mwishoni mwa msimu wa joto, aliongeza. Zelensky alitia saini sheria inayoruhusu uhamasishaji wa wafungwa katika jeshi la Ukraine mnamo Mei 17. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Vile vile msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran Nasser Kanaani anasema jukumu la mzozo wa Ukraine ni la NATO. Namnukuu, kwa bahati mbaya tunachoshuhudia nchini Ukraine ni matokeo ya kuendelea kwa sera na hatua kali kwa upande wa NATO inayoongozwa na Marekani. Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran ilimnukuu mwanadiplomasia huyo akisema kwenye kanali yake Telegram. Kanaani alikataa kwa madai yasiyo na msingi kabisa na yenye msukumo wa kisiasa katika azimio la mkutano wa Washington kwamba Iran inatoa msaada wa kijeshi kwa Urusi. Mkakati wa Iran daima umekuwa ni kuchukua jukumu la kujenga na endelevu katika kuhakikisha usalama katika kanda na kimataifa, mwanadiplomasia wa Iran alisema. Kulingana na yeye, majaribio yoyote ya kufikiria ushirikiano wa nchi mbili kati ya Iran na Urusi kuhusiana na mzozo wa Ukraine yanafanywa pekee ili kuhalalisha kuendelea kwa usaidizi wa kijeshi wa magharibi kwa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Ankara haina mpango wa kuunga mkono mzozo wa Ukraine, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan aliambia Newsweek. Hatutakuwa sehemu ya vita hivi, alisema akitoa maoni yake kuhusu mjadala wa NATO kuhusu iwapo wakufunzi na wanajeshi wa jumuiya hiyo wanaweza kwenda Ukraine. Newsweek ilisema kiongozi huyo wa Uturuki anashaka kuhusu mkakati wa washirika wa NATO wa kutoa msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine. Wazo la kutuma wanajeshi wa nchi kavu magharibi nchini Ukraine lilianza kusambaa baada ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kusema mwishoni mwa mwezi Februari kwamba baadhi ya nchi 20 za magharibi zilizoshiriki katika mkutano wa Paris kuhusu usaidizi zaidi kwa Kiev zimejadili suala hilo. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Sasa ni kwamba makubaliano yote kuhusu ushirikiano kati ya Russia na China yaliyofanywa na rais wa China Xi Jinping yanafanya kazi ipasavyo, Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema.
Siku ya Alhamisi, Putin alifanya mkutano na Zhao Leji, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge la umma la China. Namnukuu, hivi majuzi nimekutana na rafiki yangu mpendwa, rais wa Jamhuri ya Watu wa China, kando ya mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai huko Astana. Kwa mara nyingine tena tulijadili masuala muhimu zaidi yanayohusiana na ushirikiano wetu. Kila tulichokubaliana kinafanya kazi na inafanya kazi ipasavyo, Putin alisema. Alimwomba Zhao apitishe salamu zake za heri kwa rais wa China. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Sasa twende tukatizame juu ya mkutano wa NATO ambao tarehe 11 ndio tamati yake. Mkutano wa kilele wa siku tatu wa NATO ulioanza Jumanne, ambao ulikuwa pia ni fursa ya kusherehekea miaka 75 ya muungano huo wa kijeshi, unahitimishwa kwa mikutano kadhaa na nchi washirika. Viongozi wa jumuiya ya kujihami ya NATO waliokusanyika mjini Washington wanatarajiwa kufanya mazungumzo na viongozi wa Japan, Korea Kusini, Australia na New Zealand, ambayo yatafuatiwa na mazungumzo zaidi na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliyeahidiwa na muungano huo kupewa misaada zaidi ya kijeshi. Mikutano hiyo inahitimisha mkutano wa kilele wa siku tatu wa NATO ulioanza Jumanne, ambao ulikuwa pia ni fursa ya kusherehekea miaka 75 ya muungano huo wa kijeshi. NATO itazungumza na nchi hizo nne za kanda ya bahari ya Hindi na Pacific ambazo si wanachama wa jumuiya hiyo, lakini walialikwa ili kujadili masuala muhimu ya usalama na maslahi ya pamoja ya kikanda katika dhamira ya kukabiliana na ushawishi wa China. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.